Nakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hujambo na unaendelea kunifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii na kushukuru sana kwa kuleta feedback ya kwamba una siku hadi siku unazidi kuimarisha maisha yako, na ndiyo lengo ambalo tunalikusudia. Katika video zangu nyingi niliwahi kuzungumzia namna ya kufanikiwa katika maisha yako, mbinu mbalimbali ambazo unapaswa kuzifanya ukafanikiwe katika maisha yako. Lakini sasa tukumbuke tu kwamba siku zote kwenye baya hapakosekani jema na kwenye jema hapakosekani baya. Kwa hiyo kwenye chanya kutakuwa kuna hasi na kwenye hasi kutakuwa kuna chanya. Sasa kwa vile tulizungumzia mbinu mbalimbali za kufanya ukapate mafanikio yako, lakini kuna vitu pia vitenda kukufanya wewe usifanikiwe katika maisha yako. Viko vitu vingi sana, lakini kwa siku ya leo ningependa nizungumze vitu vinne tu ambavyo vitenda kufanya wewe usifanikiwe katika maisha yako. Kitu cha mwanzo tunasema ni kutokuwa na shukurani. Hutofanikiwa kamwe kama utaikosa shukurani. Ni lazima ushukuru kwa kile unachokipata. Ni lazima ushukuru kwa ile hali uliyokuwa nayo. Kivipi? Kuna baadhi ya watu utamkuta amejiajiri kwa siku anaingiza shilingi 2000, lakini hashukuru ile 2000 aliyoipata, kwani kuna wenziwe hata 500 kwa siku wanaitafuta hawajaipata. Kwa hiyo kama kweli unataka kufanikiwa, ni lazima ushukuru kwa ile hali ambayo uliokuwa unayo. Leo hii wewe una jicho moja, kuna wenzio hawana kabisa. Wewe una macho mawili lakini umekosa miguu, kuna wenzio hawana miguu, hawana na macho. Kwa hiyo ni lazima kama kweli tunataka tufanikiwe, tushukuru kwa kila hali ambayo tuliokuwa nayo. Kushukuru kwako au kushukuru kwetu kutenda kutufanya sasa kuwa bora, kuwa imara. Umemwona mtu hana miguu yote miwili lakini una mguu mmoja, unashukuru, mwisho wa siku unaimarisha maisha yako. Lakini kama tutakosa shukurani katika maisha yetu, tutatamani sana kufanikiwa na hatutofanikiwa. Tushukuru. Pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile kitu ambacho alichokuwa anatupa. Yeye pekee ndio wa kushukuriwa. Kitu cha pili ambacho kitakufanya usipate mafanikio katika maisha yako ni kwamba kutokubali kubadilisha maisha yetu. Kwa jumla hatutaki, sio hiyo. Kitu cha pili, kutoshindwa kutafuta uzoefu kwa kile au kwa vile vitu ambavyo tunavihitaji katika maisha yetu. Tumekuwa wakubwa kwamba tuna matamanio, tuna malengo. Wewe unataka uwe nani? Nataka niwe daktari, nataka niwe mwandishi mzuri wa vitabu, nataka niwe mzungumzaji bora, nataka niwe afisa mhamasishaji mzuri tu. Lakini hatuoni ile kutafuta uzoefu kwa kile jambo ambalo unalolihitaji. Kama wewe utashindwa kutafuta uzoefu, hutofanikiwa. Tafuta uzoefu. Nataka kuwa mwandishi mzuri wa kitabu. Hama, ondoka, nenda sehemu fulani, katafuta uzoefu. Nataka kuwa mfanyabiashara mzuri, tafuta uzoefu wa biashara, kapate kujifunza namna gani biashara zinaendelezwa, kapate kujifunza changamoto zipi utazikumba katika biashara yako, katafute kujifunza mbinu gani za kupambana, kuweza kuzipambanua changamoto zinazotokea katika biashara yako. Tutafute uzoefu. Lakini kama tutashindwa kutafuta uzoefu kwa yale ambayo tunahitaji katika maisha yetu, kamwe safari tatu ni kwamba hatutaki kukosolewa kwa tunayoyafanya katika maisha yetu. Nikwambie kitu kimoja my friend, usipokubali kukosolewa, nani mwingine atakuja kukosoa? Yule anakukosoa ameyaona mapungufu yako, jambo ambalo kila binadamu hawaoni upungufu wake mpaka atokee mtu amwambie kwamba hapa na hapa si sahihi, hili na hili si zuri, kwa hiyo rekebisha. Kwa hiyo kama hatutotaka kukosolewa, kamwe hatutofanikiwa katika maisha yetu. Ni lazima tukosolewe. Kama ni mwandishi, ni lazima ukosolewe. Fanya hichi na hichi ufanye bora. Kama ni mzungumzaji, mfano mimi nakosolewa siku hadi siku, sikatai, nakubali kukosolewa kwa sababu naamini nafanywa Kuwa bora zaidi na zaidi. Kwa hiyo kama hutataka kukosolewa katika maisha yako, mafanikio utayasikia tu. Na kukosolewa kani kitu gani? Kukosolewa si kama we ni uko vibaya, kukosolewa si kama we hujui. Kukosolewa ni ambavyo unafanywa kuandaliwa kuwa bora siku hadi siku. Ukikosolewa katika biashara usikatae, ukikosolewa katika masomo usikatae, ukikosolewa katika fani ambayo ulichukua miaka mingi, ulichukua siku nyingi kuisoma, usikatae. Kama kweli unahitaji mafanikio, huhitaji mafanikio, basi wewe siku zote usikataa kukosolewa, hutofanikiwa kamwe katika maisha yako. Cha mwisho ni kwamba kama kweli hutaki kufanikiwa katika maisha yako, usitake kufanya mabadiliko. Narudia tena, kama hutaki kufanya mabadiliko katika maisha yako, kamwe hutofanikiwa. Kwa bahati nzuri hii video nishaenda kuizungumzia, kuna mambo unatakiwa yabadilishe ili kuimarisha maisha yako. Nimezungumzia tayari katika video zangu hapo zilizopita, na kushauri ukaitafute ukapate kuona kiundani zaidi. Kwa hiyo kama hutamani kufanikiwa katika maisha yako, usitake kufanya mabadiliko. Mabadiliko haya katika nyanja mbalimbali. Na ile video ilienda kuzungumzia kwamba utakuta wewe sasa hivi unafanya biashara, lakini biashara haikulipi, biashara haina faida kwako wewe. Biashara unahisi unachukua muda mwingi pengine kufanya na upati matokeo yoyote. Sasa itakupaswa ufanye mabadiliko kutoka katika biashara kuelekea katika kilimo. Kwa hiyo kama kweli tunahitaji kufanikiwa, ni lazima tufanye mabadiliko katika maisha yetu. Tena yale mabadiliko yatakuwa na faraja kwako, yatakuwa ni moja kati ya njia ambayo itaenda kukufanya wewe kuwa na maisha bora zaidi. Lakini cha kushangaza, utakuta baadhi ya watu hawataki kubadilisha maisha yao. Sasa kama hutaki kubadilisha katika maisha yako, kumbuka tu kwamba hutopata mafanikio yote katika haya maisha. Kwa hiyo haya ni mbinu chache tu au ni tabia chache tu ambazo zitaenda kukufanya wewe kutopata yale mafanikio unayoyahitaji katika maisha yako. Sishauri vitu hivi uendelee navyo, bali nashauri vitu hivi tuachane navyo, kwa sababu kila mtu ana malengo, ana maono aliyojipangia katika maisha yake, na ana hamu siku moja afikie kile alichojiwekea. Focus today, won't wait tomorrow. Usisahau kuniandikia comment hapo chini tuweze kujadiliana vitu mbalimbali, lakini pia usisahau kushare video zangu mbalimbali ili wengine wapate kujifunza na wao. Asante.